Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Katika mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alituletea katika dini yake ya Uislamu na dini yetu ambayo kwamba tumekinai nayo na tujifakhiri nayo ni alwasia. Mtu kuandika wasia wake baada ya kufa, ataka mali yake yatumike vipi, na mengine ambayo kwamba pia watapendelea kuhusia kuhusiana na mambo ambayo kwamba yamfurahisha yeye zaidi kufanyiwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, asilale mmoja wenu usiku mmoja isipokuwa na wasia wake ameshauandika na ameuweka. Yani hufai kupitikiwa na siku hata moja ili hali wewe hauna wasia, kwa sababu kifo hakitabiriki wala hakijulikani wala hakuna anayejijua yeye atakufa lini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu awe tayari ashaandika ule wasia na ameuweka, ili siku yoyote akiondoka iwe ashaelezea maelezo ambayo kwamba ya muhimu ataka yafanyiwe, haswa katika mali yake na katika mambo mengine, kwa sababu imejulikana kuwa mali ndio fitna kubwa. Ndio pale Mtume akiomba dua, Allahumma la taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Allahumma, ewe Mola usitufitinishe baada yake. Allahumma la tahrimna ajrahu, ewe Mola usitunyime thawabu za msiba huu. Wala taftinna ba'dahu, wala usitufitini baada yake. Na haya ndo mambo mawili ambayo kwamba mtu akiyapata ndo ashapata kheri zote baada ya msiba uliompata. La tahrimna ajrahu, asikose thawabu zake. Kwa kufanya vipi? Kwa kuwa na subra. Kulia hukatazwi, utalia, lakini kwa kuwa na subra na kuridhika mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala taftinna ba'dahu, wala msifitinike baada yake, nyinyi wenye kumrithi na nyinyi mliobaki baada yake, isiwe kifo chake ni sababu ya nyinyi kupata fitna ya kugombana na ya kupigania mali. Na ili kuepuka hii fitna, ndio maana kukawekwa mambo kadha wa kadha. Ni moja ambalo kwamba tumelieleza ni la mirathi, limegawanywa ndani ya Qur'an, na lingine ni hili la wasia. Wasia ni nini? Ni maiti aandike katika mambo ambayo kwamba ni halali ama mambo ambayo kwamba ni mazuri kuhusiana na mali yake. Lau maiti ataandika jambo la haramu, mimi nikifa pesa zangu kiwango fulani zipeleke katika ulevi, haitofuatwa wasia ule. Kwa sababu nini? Kwa sababu kwenye jambo la haramu. Lakini akiandika jambo zuri, jambo la kheri, jambo la kusaidia, basi itafuatwa maadamu yule katika alomuhusia kupewa yale mali si katika nani wenye kumrithi. Na pia amepewa fursa aandike wasia kuanzia thuluthi kwenda chini, yani mali yake yote asiandike wasia zaidi ya thuluthi moja. Na lau ataandika zaidi ya thuluthi moja, ni lazima kwanza waombe ruhusa wenye kurithi, wakikubali ndipo utekelezwe ule wasia wake. Kwa hivyo maiti akifa si moja kwa moja kwamba huenda kurithiwa tu. Kwanza katika yale mali yake hutolewa mali ya kumtayarisha yeye na yanayohitajika katika mazishi yake na sanda na kaburi yakatolewa katika yale mali yake. Pili, huenda katika kuangaliwa, je, ana madeni ambayo kwamba yodaiwa ili yatekelezwe. Madeni sawa ya binadamu na sawa ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu walimkopesha hakuweza kuwalipa, watalipwa. Kuna watu ambao kwamba alikuwa na dhamana kwao, aende walipe. Kuna watu ambao walikuwa kuna mali yeye amewashikia, warudishiwe. Madeni yote yatekelezwe. Na deni ni kitu muhimu sana maiti kulipiwa. Na vizuri zaidi mtu afanye bidii alilipe mwenyewe kabla ya kufa. Hujui watakaokuja baada yako, je, watakuwa na hamu na kukulipia ama watakimbilia wao kuyapapia yale mali na kugawanya bila kuzingatia yale madeni yako. Na sawa pia deni ni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana zaka hakuzitoa za mwaka fulani na mwaka fulani, alipiwe. Kuna haji hakuwahi kufanya kabisa na alikuwa na uwezo, aende akahijiwe. Kuna kafara, kuna nadhiri hakuwahi kuzitekeleza, basi afanyiwe. Baada ya hapo uangalie wasia sasa. Uangalie wasia, aliandika wasia gani? Kuna mali gani amesema apewe nani na nani, apewe, apate fursa itekelezwe ule wasia. Kama kisa cha Sayyidina Saad bin Abi Waqas Mtume alipoenda kumtembelea mgonjwa akajiona taabani na ana binti mmoja peke yake, akasema ya Rasulullah, mimi nitaka kuyatoa mali yangu yote sadaka. Mtume akamwambia la, bakisha baadhi, kama ilivyo hadithi na tulivyoieleza, mpaka akafikisha katika thuluth. Mtume tena akamwambia athuluth wa thuluthu kathir, umetoa thuluthi wasia, lakini pia ni nyingi, vizuri zaidi lao ungetoa chini ya thuluthi, yani mali yako yote mafungu matatu, fungu moja ndo thuluthi moja, basi chini zaidi ya thuluthi ndo vizuri ukitoa wasia. Ndo akamwambia antadhara warathataka aghnia khairu min antadharahum alatan yatakafafuna nnas. Wewe Saad, ukiwawacha familia yako, ukiwawacha watoto wako, ukiwawacha watu wako na mke wako ama mume wako wamejitosheleza, ni matajiri, ni bora kuliko ukiwawacha ni maskini waenda kuomba omba. Mtume akamruhusu katika thuluth, ndio iende ikaangaliwa wasia. Kisha baada ya hapo sasa ndio iende igawanywe mirathi baina ya wale ambao kwamba wastahiki kupokea ile mirathi, wapewe mafungu yao wenye mafungu na wapewe zilobaki wenye kupewa zilobaki, ndio mali ya maiti hapo itakuwa imekwisha. Wasia katika umuhimu wake ni kuwa kuna mambo ambayo kwamba wewe labda ulikuwa ukiyafanya ya kheri, watoto wako labda hawayajui, jamaa zako walikuwa hawayajui, uandike ili kuwahusia. Kuna mali labda watoto wako wadhania ni yako binafsi, ni milki yako, kumbe ni nini? Ni milki ya wakfu, ni milki ya umma, ni milki ya mtu alikuwa msimamia. Pia waandika ili ubainishe. Labda kuna wengine ameoa labda kwa siri, pia andike katika wasia, nina mke, nina watoto, ni fulani na fulani, ili kuthibitisha. Na haya yote katika Uislamu yamewekwa ili kubakisha amani katika jamii, ili kuleta uwiano katika jamii, kusipatikane mizozo na mizozano baada ya mtu kufariki. Andike wasia wake, kila ambacho kwamba ni muhimu, kila ambacho kwamba ni muhimu akiandike na akibainishe. Na wengi hutumia hikma kama hii. Kama mmoja tulisikia alikuwa ana mali kadha wa kadha, na nyumba kadha wa kadha, na magari, na kila mtoto alikuwa akifikiria akifa mzee taabani, alikuwa mzee akifa sijui tutagawanya vipi. Mwingine anasema nitachukua mimi hivi, nitachukua. Kumbe yeye mwenyewe alikuwa ni mzee, ana hikma yake, aliandika kila kitu. Akamwambia mmoja katika jamaa wa karibu, mimi nikifariki kuna amana fulani, nenda kaitoe kwenye sanduku fulani. Yule akifa, ikienda ikifunguliwa lile sanduku, kumbe ni wasia ameuweka kila kitu. Amwambia wewe uko kuna fulani, wewe uko nyumba fulani, hii si yako wala si yangu, utoke kwa haraka baada ya mimi kufa na umpishe mtu mwingine aje kukaa, na wewe chako ni hiki, wewe chako ni kile, mpaka akamaliza. Na kuna tofauti baina ya wasia ambao kwamba watekelezwa baada ya mtu kufa, yani mimi nikifa basi mali fulani apewe fulani, na kuna tofauti baina ya kummilikisha mtu ili hali uko hai, na baadhi waona hata hili ni bora zaidi kumilikisha, bimaana wewe uko hai na watoto wako wako hai, uwaite, mimi nina nyumba nne, hii nyumba si yangu tena mimi, ni yako wewe tangu sasa. Hii ni si yangu tena mimi, ya wewe. Zile nne wagawanyie wote, kwa mfano, ama mashamba ama kampuni, chochote ummilikishe ili hali uko hai. Ile baada wewe kufa haingii tena kugawanywa kwenye mirathi, wala haingii katika wasia, wala haingii kwamba ni mali yako, si mali yako tena. Lakini ni nini, iwe imethubutu na vizuri ukiwashuhudisha wote wengine, ili kuepuka watu kukanushana na kuepusha kufunga mlango wa mrongo yoyote katika wao ambaye ataweza kufanya ujanja, labda akafoji saini yako ama akafoji jina lako ama akadai kwamba mimi nilipewa ukiwa hai. Kwa hivyo haya yote ni mambo ambayo kwamba ni muhimu sana sana na yasaidia katika kubakisha undugu na mapenzi baina ya wale ambao kwamba husiana. Na kabla ya haya yote ni watu wenyewe imani yao, watu wakiwa ni wenye imani, ni wenye kukinai, hawana tamaa, wajua riziki iko kwa Mwenyezi Mungu, kilicho changu nitakipata tu, huwa hakuhitajiki haya, wala hakuna mzozo ambao kwamba wapatikana, bali watu husikizana kwa vizuri na kwa wema. Mwenyezi Mungu atuepushie fitna za mali kama hizi, na milango kama hii imewekwa katika sheria yote ili kufunga na kupunguza hizi fitna katika mali. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wenye kusikia khair na kufuata. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.